Bana, hivi karibuni kuna story mbalimbali ambazo tumesikia kuhusiana na Harmonize pamoja na Kajala, na inasemekana kwamba sasa hivi Harmonize yuko busy sana, anajitahidi kufanya hili na lile ili tu aweze kurudiana na Kajala, kwa sababu amezunguka huku na kule, amezunguka na Posh Queen, amezunguka na Malaika na wanawake wengi sana ambao Harmonize tayari ametoka nao ili tu aweze kuwa na furaha na vitu kama hivyo, lakini ameona inakuwa ni ngumu sana kumpata mwanamke ambaye pengine ataweza kumfikia Kajala kwa uzuri, lakini pia kwa tabia mbalimbali. Inaonekana kuna vitu ambavyo Harmonize alikuwa anapatiwa kutoka kwa Kajala na imekuwa ni adimu sana kuvipata kwa wanawake wengine ambao Harmonize amewapata. Sasa hivi Harmonize yupo katika harakati zake za kuhakikisha kwamba anampata Kajala, na amesema kwamba atafanya juu chini aweze kurudiana na Kajala, na hii itakuwa si mara ya kwanza, hii itakuwa ni mara ya tatu ya Harmonize pamoja na Kajala kurudiana. Sasa unajua siku zote hizi Kajala alikuwa kimya sana, na of course amesikia maneno yote haya kwamba Harmonize anamtaka na vitu kama hivyo, lakini bado Kajala amekuwa kimya. Na sasa hivi Kajala ni kama taratibu ameanza kumjibu Harmonize, na yeye pia anahitaji kurudiana na Harmonize. Kuna kitu ambacho Kajala amekifanya leo. Unajua siku za hivi karibuni Kajala alikuwa ameacha kabisa kuingia gym, alikuwa afanyi mazoezi na vitu kama hivyo. Na sehemu kubwa ambayo Kajala kuna uwezekano wa yeye kuonana na Harmonize ni sehemu za kushinda gym na vitu kama hivyo. Ndio maana kuanzia wiki iliyopita hapa, kuanzia ilikuwa Ijumaa, Jumamosi hapa na Alhamisi iliyopita, Kajala amejitahidi sana kuanza kurudi gym ili tu aweze kukutana na Harmonize na pengine waweze kuyajenga. Unajua mimi na imani kabisa pia Kajala anatamani sana kurudiana na Harmonize kwa sababu kuna moment mbalimbali ambazo walikuwa nazo, na watu wengi wanasema Harmonize atazunguka huku na kule, lakini Kajala pengine ndio mwanamke ambaye Harmonize amepangiwa kuwa naye. Hilo ndo jambo ambalo limeongelewa sana moja kwa moja kupitia Instagram, na nikasema hapana, jambo hili nikuletee hapa. Unaonaje jambo hili la Kajala kuanza kushinda gym kwa sasa hivi? Watu wengi wanasema ameanza hivyo kwa sababu inakuwa ni rahisi sana kwa yeye na Harmonize kukutana huko gym na mambo yaendelee hivyo. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.